Imefana sana, shughuli yetu imekuwa nzuri, shughuli yetu imekuwa na mvuto ambao tuliutamani utokee na hatimaye tumeupata. Lakini mchezo umekuwa mzuri, tumeona tumeanza na kikosi cha kwanza, mwalimu naye akabadilisha kikosi kipindi cha pili ili kuendelea kuandaa wachezaji wake kuelekea msimu huu. Kwa hiyo kwa ujumla tamasha lilikuwa zuri. Uwanja wa Benjamin William Mkapa umejaa, lakini kwa sababu tunawapenda wananchi na wanachama na mashabiki wetu, tukawaongezea uwanja wa Uhuru na kuwafungia screen kubwa ili waweze kupata hii burudani. Kwa hiyo ni tamasha ambalo lina mafanikio makubwa sana kwetu.
Mmejaza uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mashabiki wengine wamekaa Uhuru. Kama klabu hii inawapa faida gani kwenu?
Kwetu sisi ni kwamba wanachama wanaipenda timu yao. Nadhani nilisema kama kungekuwa kuna uwanja wa watu 100,000 basi leo ungejaa huo uwanja, na wananchi wamelidhihirisha kwa kujaza kwa Mkapa, lakini pia na Uhuru wakajaa kule kwa ajili ya kuendelea kufuatilia timu yao. Kwa hiyo ni jambo la mafanikio na labda kuna siku tutakuwa tuna uwanja zaidi ya Unasemaje halipo kama tumeufungua uwanja na kuweka screen?
Test ya uwanja.
Maana yake lilikuwepo, si ndio?
Kwa sababu sold out ilikuwa ni ya idadi ya uwanja wa Mkapa.
Vice kwa
Ndio maana tukaleta screen nyingine tukaweka Uhuru kwa sababu tulijua wananchi wako wengi.
Vice, kwa kiwango ambacho umekishuhudia leo Yanga dhidi ya Red Arrows, pengine unadhani kabisa kikosi kimeiva kwa ajili ya msimu ujao na mchuano wa kimataifa kiujumla?
Sisi tuko tayari, tulishakuwa tayari. Leo tulikuwa tunapima tu kwa ajili ya maandalizi zaidi ya kikosi chetu. Ni imara, hakikuwa na mabadiliko mengi, mabadiliko ni machache sana, na wachezaji ambao wameongezeka ni wazuri, wenye uwezo ambao wanaingia moja kwa moja kuchezea klabu yetu. Kwa hiyo hatukuwa na kazi kubwa sana kuweza kubadilisha timu. Timu yetu imeonyesha leo, imeonekana uwezo wake na matokeo yamepatikana, tunamshukuru Mungu.
Na pia unaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea tarehe 8?
Kama walivyojaza leo kwa Mkapa na Uhuru, tarehe 8 wajitokeze kwa wingi, tujaze tena kwa Mkapa.
Huu utakuwa ni utaratibu wenu.
Wananchi hatuna dogo, kwa hiyo wameshaonesha wanachokitaka, sisi nani tuko tuwakatalie kuwapa kila msimu.
Shukrani sana Vice.
Asanteni sana.
Maikizeno.